Naam, nakukumbusha kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili. Naam, leo nafunga mwaka kwa kuleta darasa kwa mmea wa mua au miwa. Watu na wengi na imani mnafahamu mmea wa miwa ambayo inatuletea sukari. Mmea hii ina faida yake, ina maajabu yake mengi sana kitiba. Naomba nifuatilie mwanzo mwisho na imani utajifunza mengi zaidi. Naam, faida na pamoja ya mmea huu wa miwa ni dawa mujarabu sana ya kutibu tatizo la nguvu za kiume, kurudisha heshima ya ndoa. Ina maajabu mno, ina kazi mno na iko vizuri zaidi katika utendaji wake wa kazi. Cha kufanya matumizi, unabidi utumie juisi yake ya miwa. Juisi ya miwa unaweza ukanunua tu alipokamua kamua, au unaweza kama upo shambani unaweza ukaupata mua ule, unakuwa unaumenya mwenyewe, unakuwa unatafuna. Pia yote na mambo yanakuwa safi. Ila sasa urudisha nguvu na kuimarisha tendo, kuchelewa pia kufika kileleni kama utapendelea ile kunywa mara kwa mara. Mfano kwa siku unaweza ukanywa mara mbili. Kama unafanya hivyo kwa muda kama wa siku 10 au siku 15, utakuta inakuzidishia ule uwezo wa kuimarisha tendo la ndoa, hususan katika upande wa nguvu za kiume na pia kuchelewa kufika kileleni. Maana akina baba wenzangu wengi sana tuna tatizo hili kwamba ukiweka tu tayari ushakojoa, na iko kama hivyo. Na kama ume mlegevu mlegevu utakuta imezima, kuamka tena mpaka dakika 40, dakika 50, lisaa. Kwa hiyo inakuwa ni shida, inakuwa ni changamoto kubwa mno. Kwa hiyo tumieni mmea huu na imani mtanikumbuka. Ili darasa ni zuri sana na la kufunga mwaka. Naam, tuendelee. Naam, pia juisi yake hiyo ya miwa ina uwezo mkubwa sana wa kusafisha figo. Ina uwezo mkubwa sana wa kusafisha figo kwa haraka zaidi pale endapo utapendelea ile kunywa mara kwa mara. So na kunywa siku moja ndio basi. Yaani ile uwe na ule kupendelea unywaji wa mara kwa mara, na sio mpaka ukamue wenyewe, unaweza ukanunua tu huko wanapokamua kamua huko, basi unakuwa unakunywa, au kama upo shambani basi unavunja tu mua, unakuwa unatafuna tu, mambo yanakuwa sawa sawia kabisa. Ya pia juisi hiyo ya miwa ina uwezo wa kuupa mwili nguvu kwa haraka zaidi endapo kama wewe ni mpendeleaji wa kunywa juisi hiyo ya miwa au ya kutafuna miwa. Na ndugu zangu, pia juisi ya miwa hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kupunguza matatizo ya kansa. Dunia sasa hivi imeharibika, hakuna mzima 100%, bali kuumwa kunakuwa kama kuna kuzidiana au kuna kutofautiana, lakini wote ni wagonjwa. Lakini mgonjwa tunamjua sisi kwamba mpaka ajionyeshe kwamba kazidiwa nini, ndio iko kama hivyo. Kwa hiyo pia unavyokunywa hii pia inakuwa na uwezo, yani kama ni kinga fulani ya kuzuia baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kukupata baadaye, mfano kama ndo hayo matatizo ya kansa pia. Kwa sababu juisi ya miwa ina kiwango kikubwa cha madini ya calcium, magnesium, potassium, madini ya chuma, manganaizi. Madini haya yana asili ya alkali ambayo huzuia uwezekano wa kutopata tezi dume na kansa ya maziwa na aina zingine zote za kansa. Pia ndugu zangu, juisi ya miwa huipatia mwili protini.
Juisi ya miwa husaidia kuongeza kiwango cha protini mwilini na kuimarisha ufanyaji mzuri wa kazi ya figo endapo utapendelea kunywa mara kwa mara kwa siku. Kama unaweza ukanywa kama mara mbili inakuwa safi kabisa, au hata mara moja pia inakuwa ni mzuri, lakini kama kuna uwezekano unaweza ukanywa mara mbili ndio mzuri zaidi. Pia juisi ya miwa hiyo husaidia kupambana na maambukizi na kuimarisha kinga ya mwili endapo utapendelea kunywa juisi hiyo mara kwa mara. Pia juisi hiyo ya miwa husaidia kulinda maini yasipate maambukizi. Ndo maana hata madaktari wanashauri watu wenye tatizo la ugonjwa wa manjano kunywa juisi za miwa za asili hizi. Pia juisi ya miwa husaidia kuimarisha mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu juisi ya miwa ina kiwango kikubwa sana cha madini ya potassium ambayo husaidia kuimarisha huo mmeng'enyo wa chakula. Pia juisi ya miwa hiyo husaidia kupata hamu ya kula kwa wale ambao hupendelea kunywa ile mara kwa mara au asubuhi na jioni, iko vitu kama hivyo. Kwa hiyo husaidia pia kupata ile hamu ya kula kwa wale wasiosikia hamu ya kula au wasiopata. Na pia husaidia kutibu matatizo ya tumbo na matatizo ya kupata choo kigumu. Endapo napendelea kunywa juisi ya miwa mara kwa mara, huwa hurainisha choo na kuwa choo laini na kutokuwa kigumu. Pia juisi ya miwa husaidia kutooza kwa meno endapo juisi hiyo unakunywa mara kwa mara zaidi. Na hata ukitaka kung'arisha meno, basi pendelea kunywa juisi hiyo mara kwa mara, kwani tafiti zinaonyesha kwamba juisi ya miwa ina kiwango kikubwa sana cha madini, kwa hiyo huzuia meno kuoza kabisa kabisa, kama utapendelea juisi hiyo kunywa na pia kusafisha meno. Juisi ya miwa husaidia kuimarisha ngozi kuwa mzuri na nyororo, kuondoka mibabuko. Endapo pale utapendelea tu kuinywa mara kwa mara. Na wale ambao kwa mashambani kama humu unavyoona, basi miwa mtu unakuwa unapanda panda tu, basi unakuwa unajivunia tu, unakuwa unatumia kula na mambo yanakuwa safi kabisa. Na kwa wale wenye tatizo la sukari za aina zote, iwe sukari ya kupanda iwe sukari ya kushuka, pia naye inashauriwa tu kunywa juisi ya miwa, juisi ya asili, kwani ni mzuri kabisa. Na wala haipandishi kusema labda saa ingine mtu kama sukari yake ya kupanda au kinywa juisi ya miwa hii basi ile sukari itakuwa inazidi zaidi, hapana. Pia vile vile unashauriwa ukawa unakunywa juisi hiyo mara kwa mara, ni mzuri pia kwa watu wenye matatizo ya ugonjwa wa sukari wa aina zote, na mabadiliko fulani hivi utayaona kabisa kabisa. Naam, sasa tuhame tuende katika majani yake ambayo ya mua. Maana yake ule mua unakuwa na majani ambayo ya nje huku, ambao kama mtu unaenda kukata mwenyewe shambani, unakuwa unayamenya yale na kisu, yote unayaondoa na kisu, alafu ndo unakula ule mua wenyewe wa ndani. Pia majani hayo ya nje utapata faida yake, na pia Ule mua wenyewe ambao unautafuna, ukishatafuna yale majani unakuwa unatema yale, pia yana faida kubwa sana katika tiba. Majani hayo ambayo yaliyotafunwa, yani baada ya kutafuna ule mua, yale majani ambayo unatema pia vile vile ni kinga ya mwili. Cha kufanya utayakusanya tu mengi, utayaanika. Ukishayaanika alafu baadaye unakuwa unapata unga unga wake ule. Kwa hiyo kama kinga ya mwili unakuwa unatumia kuchanjia mwilini. Pia ni kinga ya nyumba ambayo wenyewe unachukua nailoni, unachukua vitambaa vitambaa hivyo ndio unakuwa unatumia kutia mule, alafu ndio unakuwa unafukia katika hizo pembe za nyumba na kadhalika. Pia vile vile kuzuia watu kutochukua mazao yako shambani. Ni uwekaji ni ule ule tu kama wa kinga ya nyumba, ila kuna tofautiana kidogo. Pia majani hayo yaliyotafunwa na kutemwa hutumika kurudisha mahusiano yaliyokufa au kutelekezwa, au mpenzi unamtaka lakini yeye hakutaki, ana habari na wewe kabisa kabisa. Kila umwambiavyo yeye anakuwa anabaki na misimamo yake ile ile, mimi na mtu wangu, kumbe hana na kadhalika. Kwa hiyo naingia katika masuala ya mapenzi na masuala ya biashara. Na katika upande wa mapenzi, cha kufanya ukishaanika, alafu baada hapo ukishatwanga, ushapata ule unga wake ule, sasa hapo cha kufanya unatakiwa uchukue kitezo au kifuu, unaweka moto mule. Ukishaweka moto, alafu unauchukua ule unga ule, unakuwa unatumia kuchoma. Kwa hiyo utafanya kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo utakuwa unachoma asubuhi na jioni. Asubuhi sana utaangalia kule ambapo jua ambalo linatokea kabla jua kutoka. Kwa haijalishi unaweza ukakaa, unaweza ukasimama. Basi unachukua ule nani ule usembe ule, unakuwa unaunyunyiza katika ule moto kidogo kidogo na kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nia na mazumuni yangu kutumia dawa hii, namrudisha fulani bin fulani ambaye tulikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini ikatokea 1 2 3 na mahusiano hayo yakananiu, lakini mimi bado namhitaji. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kipindi unananiu kama hivyo, alafu unakuwa huku unauchoma ule mdogo mdogo na mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo katika kazi zote za masuala ya mapenzi zinakuwa zinafuatisha ni manuizo yako, na manuizo yanakuwa yanatofautiana kulingana na shida ya kutelekezwa, inakuwa na manuizo yake. Kama unataka mpenzi ambaye anakataa, ina manuizo yake. Kwanza utaanza kutaja jina lako. Ukishaanza kutaja jina lako unasema mi fulani bin fulani, maana yake utaja jina langu, nia na mazumuni yangu kutumia dawa hii, namvuta fulani bin fulani avutike, anipende, ashawishike, anipapalie mwenyewe nikimkuta, au anitafute mwenyewe. We Mwenyezi Mungu kaumba miti kaza wa kaza, mimea hii kaza wa kaza, kwa lengo kutatua shida zetu kaza wa kaza, ikiwemo ni hii. Basi mimi naomba shida hii au nani hili liweze kufanikiwa kuanzia sasa, mwenyewe anitafute, awe na shauku nami, wala uko alipo, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, basi awe ananifikiria mimi tu, na mambo yanakuwa sawa sawia kabisa kabisa. Na katika upande wa masuala ya biashara, utachukua tu kama kawaida unga wake huo, utachukua vile vile kitezo cha moto. Unaweza usichomee sehemu mwenye biashara, au unaweza ukachomea mwenyewe, utaangalia, lakini unaweza hata ukachomea polini, unaweza ukachomea nyumbani. Hii inachofuata ni manuizo tu. Kwa hiyo utaanza tu kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, nia na mazumuni yangu na kutumia dawa hii katika kazi yangu ya biashara. Wateja wanakuja kwa kujivutafuta, au wateja wanakata, au wateja hakuna kabisa. Sasa mimi natumia dawa hii kwa lengo la wateja, nahitaji waje kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea. Basi na mimi katika kazi yangu ya kitiba waje wateja kutoka sehemu mbalimbali, wala wasikate.
Makungu wa kikeni wa kiumeni, naomba nisaidieni, maana makungu wa kikeni au ni majini. Kwa sababu ni kazi za asili za mivuto zinakuwa zinaenda na hao majini. Kwa hiyo unaweza ukasema majini wa kikeni wa kiumeni, naomba nisaidieni juu ya swala hili liweze kufanikiwa na mambo yakawa sawa sawia kabisa, na ukaja kunikumbuka. Ndugu zangu, mti wa mua au mmea wa mua una kazi nyingi sana, ila sitaki kuwachosha, naomba nimalizie kazi mbili ambazo muhimu sana. Ambazo ni muhimu sana, inawezekana zikawa tofauti na zote ambazo nilizozieleza. Pia juisi ya miwa hiyo ni tiba ya presha ya kupanda. Cha kufanya utatakiwa uwe unapendelea kunywa mara kwa mara. Utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 3 kwa wenye tatizo la presha ya kupanda, na mambo yakawa sawa sawia kabisa. Pia juisi hiyo ya miwa husafisha macho. Kama macho hayaoni vizuri. Pia ina maajabu hayo, husafisha mkojo na kadhalika. Na pia faida ya mwisho kabisa ambayo ni muhimu sana ni maua yake ya miwa ni tiba mujarabu sana kwa mtu anayetaka kuacha ulevi, kuacha pombe, yani vitu vya kilevilevi. Ndugu yako labda saa ingine miaka kaza wa kaza, kazi yake kulewalewa tu, akipata pesa basi hata laki akipata asubuhi basi jioni hana, na utakuta anakuja kukukopa vitu kama hivyo, wakati kazi hiyo labda saa ingine aliifanya kwa kwake mwenyewe na ukampatia labda laki au 50,000, lakini sasa jioni tu nakwambia anakuja kukukopa kwamba ile hela hana. Kwa hiyo sasa unaweza tafuta tu maua yake, lakini kupatikana inaweza ikawa changamoto katika upatikanaji. Lakini kama utaenda sehemu ambazo wanalimalima sana miwa na inakuwa mikubwa mikubwa, basi ukishapata maua yake yaanike, ukishayaanika yatwange. Kwa hiyo sasa ule unga wake ndio utatumia katika kumwachisha mtu huo ulevi. Kwa hiyo